Jumba lote hili laka watu wawili hawana hata kijitoto, hapana hata paka, mwanamke alivyo mbaya.
Shikamoo mama.
Shikamoo ya nini? Mpelekee babako na mamako hiyo shikamoo. Sina haja ya shikamoo yako mimi.
Mama, mimi ninakosea nini na bado ni asubuhi?
Unkosea nini? Mayai yaisha hapa, unga sijui nini, kila kitu wala. Unjaji mwili kuzaa huzai.
Mama, mimi ninakosea nini? Ni asubuhi.
Mi sikutaki we ntasa.
Sasa mama, utasa wangu.
Utasa wako na watoto wanga? Pana mtoto hapa? Starehe nyingi tu. Majuisi huko ndani ya jaa kwenye mafriji. Mimi sikutaki wewe. Nitafutia mwanangu mke wa kuzaa, lakini kama wewe ujaza mafuta utazaa, tumbo litele mafuta hili. Niondokee hapa. Niondokee.
Mimi nakukosea nini?
Sina haja na wewe.
Mimi ni mtoto wa mwenzio mama.
Kwani kama mtoto wa mwenzangu kuna nini?
Na mimi mwanamke mwenzio mama.
Mwanamke mwenzio? Mbona mimi nina watoto wewe huna? Wewe mwanamke kweli? Ulipiga umalaya huko kwenu, unkuja hapa kunitesea mwanangu tu. Niondokee hapa. Tasa mkubwa wewe. Mwanamke asiozaa na maana gani? Ondoka hapa. Nikikuona hiyo sura yako pia nachafuka. Nenda zako huko kapike ule ndio aliokuweka hapa. Kazi kula tu. Wajaza choo. Juzi paliitwa gari hapa ikaja ikatoa choo. Kwa kula tu. Huzai mwanamke asiyezaa naye nini?
Mama, nimetoka huko chumbani lakini mkaza mwanao yualia sana kwamba umempatia maneno makali. Sijui kwa nini mama iwe hivyo, ila hali unajua kwamba jambo la kuzaa ni jambo ambalo liko katika mipango ya Mwenyezi Mungu.
Mungu alisema na kulinda na mwenyewe ujilinde. Mungu mpaka upande kitu ndipo kimee. Sasa wewe una mke mwaka wangapi?
Mwaka wa 10.
Mwaka wa 10 hakuna dalili yoyote ya mtoto. Nyumba iko kimya. Wajua nyumba ya kimya haina baraka mwanangu. Sasa yule mke kama wampenda, wampenda wewe. Na yule wako wewe. Mimi nataka wajukuu.
Mama, lakini sasa mimi nitafanyaje? Yule ndo mke wangu tayari na mimi nampenda mama. Mimi nampenda mke wangu mama.
Kwa hivyo utaishi na yule yule tasa?
Mama, tutapata tu kwa rehema za Mwenyezi Mungu mama.
Lakini yule tasa umuone alivyojaa mafuta wewe. Yale mafuta yale hawezi kuzaa yule.
Mama, mimi na imani atapata.
Una imani gani wewe? Mimi simtaki yule mke. Sasa kama wamtaka, wamtaka wewe peke yako. Mimi simtaki. Nataka mke ambaye ataniletea wajukuu hapa. Na kama yule miaka 10 ninakaa naye, vituko vyake vyote ninaviona, ninavumilia, lakini mtoto pia hapana.
Mama bwana, mimi yule.
Mama bwana nini? Mama bwana nini? Nisikize. Kama wataka radhi zangu na mimi ndio mamako niliyokuzaa na tumbo hili. Nataka mke mwingine hapa na yule umwache. Yule ni umwache. Mimi nataka wajukuu. Tena unisikize. Maneno yangu ni hayo. Kama mama mimi ama mama nani? Yule simtaki. Karibu. Hii nyumba ni nyumba yako. Kuanzia leo. Huyu talaka yake ishaandikwa. Naona akija tu iwampa.
Mimi simtaki hata kumuona. Nakuleta wewe shangazi ukae hapa. Mimi nataka wajukuu. Kaa hapa usisumbuliwe na yoyote, nakwambia. Hakuna atakayekusumbua madamu mimi niko. Kuna karibu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam babangu.
Mke wangu, una nini mke wangu?
Mke wako kitu gani? Hebu kaa hapo.
Mama, kuna tatizo?
Kaa pale. Mamako mimi ama ni huyu? Yule mwache aliye.
Wa alaikum salam.
Waona mtoto huyu na heshima zake. Au huyu walia nini? Pamfiwa.
Sijaelewa mama, kuna nini? Mbona Medona mkuja hapa na huyu alia?
Mimi huyu ni mtoto wa mjombako nakuletea awe mke wako. Mimi nilikwambia nataka wajukuu. Huyu ndiye atakayenizalia wajukuu, atakayenitaja. Manake hii mbari yetu sisi twazaa kweli kweli. Lakini wewe utamaliza pesa zako hapa. Kila siku kula tu. Hana moja. Basi mwanangu, wewe kama hasa wajua mimi ndo mamako, mke ni huyu. Umuoe, karibu. Umuoe huyu nipate wajukuu, nataka angalau hii nyumba iwe ng'ari ng'ari. Yule mwache alia kichoka atakwenda. Yule mwambie ende kwao mwanzo. Hapa mwenyewe ni huyu. Sina haja na mke mwingine. Huyu na alia kichoka ende kwao.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hali zenu?
Salama, karibu.
Mbona walia mwanangu?
Afadhali mama ukuja, mtetezi wangu, baba yangu.
Mtetezi wako, mtetezi wa haki za binadamu, mtetezi wa nini huyo?
Afadhali ukuja mama.
Huyo ndio human rights.
Kuendelea nini? Ah, nauliza kuendelea nini? Mara kulikoni mama?
Baba naonewa ndani ya nyumba yangu.
Waonewa una macho.
Nyamaza bwana.
Mama anamletea mama wangu bibi,
Anamletea mume wako bibi.
Kwani vibaya.
anamletea bibi mwingine, alafu mama yaniambia mimi nitasa sizai baba.
Mtasa he? Kwani si tasa huyu?
Mama, nyamaza. Madhali nimekuja. Nyamaza. Tafuta msheni. Aha. Wewe ulitoka nyumbani ukaniambia waja kwa mtoto na maneno yako kadha wa kadha, lakini kumbe ulikuwa na lako ya kuja kumkalia kooni mwanangu kwanza mwanangu.
Mdogo hilo la kuwa hapana hata mjukuu ulitajwa wewe nyumba hii.
Kutajwa sitajwe, hao yote ni Mwenyezi Mungu. Wewe nilikaa na wewe miaka mingapi mpaka tukapata huu bwana, tukapata na kile kijalejale chekundu kile, kwanza tofauti rangi, mmoja mweusi mmoja mwekundu. Mbona nilikuvumilia mimi ha? Mama,
Naam baba.
hebu usijilize hapa, kuna mbuzi kuruka. Bujra, wewe mtoto wangu wa kwanza,
Naam baba.
umeridhika na maneno ya mamako?
Sina uamuzi mimi kwa sababu nyinyi ndo wazazi wangu. Kile mtakachokiamua basi ni sawa.
Sasa mimi
So
nasema hivi, kuvumiliana kupo na kawaida ya binadamu kuzaa majaliwa,
basi ndipo miaka 10.
hata kama miaka 10.
Tavumilia mpaka ufe.
Hebu mimi nilikuwa nasema hivi, wewe na huyo mtu wako Memodo sijui aitwa nani, mimi nasema mtoke mwende nyumbani, nendeni nyumbani. Kama ni mtoto wa shangazi yako, kama ni mtoto wa nani,
Twende mama tukapange ndoa. Twende tukapange ndoa. Ataolewa huyu.
pange ndoa na nani
Na Bujra usipoa huyu. Hey.
hapa. Olewe mtu hapa, atabaki madikodiko katika nyumba hii.
Asante babangu, asante mtetezi wangu babangu, asante, asante baba, asante babangu.
Mwanangu, mimi nakupenda, hakuna litakaloharibika hapa. Kaa hapa sasa. Bwana Bujra,
Naam baba.
wewe mwanangu kipenzi, unajua hakuna unayempenda katika hii dunia isipokuwa babako na mamako, lakini mamako kiburungi, tena kiburungi wa haya maisha yako, kuzaa majaliwa, na ikiwa majaliwa Mwenyezi Mungu hajawajalia, lakini inafaa mpitie kwenye ma specialist, madaktari, mama na baba, Kila siku mwende hospitali.
Ndio.
Mwenyezi Mungu ataleta mwangaza.
Amina.
Usilale, usilie mwanangu.
Asante baba.
Usilie. Bujra, jibidiishi mwanangu. Kula madawa, tiba nzuri. Hata akifika miaka 20 mtazaa, mtapata mtoto.
Asante.
Inshallah.
Tuo atakayeletwa ataletwa, atakuja malizia miaka 5 hazai, atakuwa kazi yake pia kujaza choo. Itakuwa ni nani wa kulaumiwa? Stara ya mke na mume ni kustahimiliana.
Asante baba.
Sawa nao.
Asante.
Mimi nilikuwa ninakuja kwa simu ya huyu mama apitia kama ni daktari. Huyu mguu kuchechemea. Ni huyo bouncer ule mdomo usione vile mama yako bouncer yule mama yako.
Pole.
Alinivunja mguu juzi.
Pole.
Ya Mungu.
Bujra mpeleke baba hospitali.
Ah, twende baba.
Asante baba.
Haya mwanangu, kaa utulie. Ule chakula kikukaa na mwili. Kuna merudi wala kuna nani.
Alhamdulillah.